Karibu tena Ojo Coder, na huu ni mwendelezo wa kozi yetu ya Cyber Security kwa Kiswahili, na leo utaona kuangazia kuhusiana na types of hackers ya sababu ni muhimu sana kwenye cyber security. Ya, kwa nini? Kwanza kabisa watu wengi wakisikia neno hacker anajua ni mhalifu, oh, huyu mdukuzi nini ya, ila kuna tofauti ya. So kabla tujakwenda kuangalia kuhusiana na types za how hackers, ni lazima uelewe hacker ni mtu wa namna gani hasa ya, bila kumuelewa hauwezi kujua tofauti zake au aina zake and more. Ya, so tukaangalie nini maana hacker au mdukuzi. Ya, hacker ni mtu mwenye uelewa mkubwa sana kwenye masuala ya system, network au masuala ya software, also programming. Ya, anajua jinsi the way internet inafanya kazi, anaweza kufunga vulnerability and more na mambo mengine ya, lakini kuna tofauti sasa. Hapa ndo tofauti inakuja. Wote yani aina zote za hackers wana skills sawa, okay, ya wote wana skills sawa, lakini tofauti inakuja au mgawanyiko unakuja pale ambapo yani jinsi kila mmoja anavyotumia skills zake. Maybe mimi Ojo Coder, maybe hacking yangu natumia maybe kwenye masuala ya ethical ya, au maybe natumia kwenye masuala ya kuhack, kuiba password, kufanya nini uhalifu ya hapo sasa sitafanana na yule anayefanya kwenye upande wa ethical ya. So tukaanze na kundi la kwanza katika aina za hacking ya, na ya kundi hili ni wale white hat hackers ya, white hat hackers ya. Hao white hat hacker ndo wale ethical hackers ya, ndo jina lao ya. Kazi yao ni nini? Kazi yao hao white hat hacker au ethical hackers, kazi yao ni kutafuta vulnerability, kusaidia makampuni jinsi ya kujilinda au kulinda taarifa zao au mifumo yao. Pia wanafanya penetration testing na kuboresha security na mifumo. Mfano kampuni kama Google ya inaajiri wafanyakazi wengi sana ya, au ethical hackers au cyber security expert wa kutosha. Ili wafanyaje? Wanawaruhusu kufanya hacking kwenye website zao au kampuni yao, okay? Yeah, wanafanya kwa ruhusa, yes, ili waweze kugundua vulnerabilities, yes, na report na fix, ili wale hackers wabaya sasa wakija kufanya hacking wasigundue tena ile vulnerability ishakuwa solved ya, na kampuni inakuwa iko safe yeah. So kitu cha kunote ni kwamba hawa white hat hackers wanafanya kwa ruhusa kutoka kwa wamiliki na wanafuata sheria. Yeah, so tuende tukaangalia kundi la pili. Kundi la pili ni black hat hackers. Yeah, hawa ni black. Yes. Sa hawa blacks ndio wanafanya uharibifu mtandaoni. Kwa nini? Kwanza kabisa wanafanya mambo kama kuiba password za watu, kuiba pesa, kusambaza malware au ransomware, kudukua account za watu and more. Yeah. Mfano mtu akihack akaunti yako ya benki akachukua kiasi cha fedha ndani yake, yeah, huyo ni black hat hacker. Yes. So kwanza elewa kwenye upande wa black hat hacker, hiyo ni illegal na hairuhusiwi. Once ukiwa umekamatwa, pay for it. Yeah, so kundi la tatu ni hawa wanaitwa grey hat hackers. Yeah, grey hat hackers. Hawa sasa hao wako katikati. Yeah, grey hat hackers wako katikati. Kwani wanaweza kuna muda wana behave kama white, yani ethical hackers, muda mwingine wana behave kama black hat hackers. Kwani wanaweza wakaingia kwenye system bila ruhusa actually. Wanaingia kwenye system bila ruhusa, wana run testing, wanagundua maybe kuna SQL injection, wana report. Hapo wameingia kwenye ethical hacking, yeah. Au muda mwingine wanaingia kwenye system wanagundua maybe SQL injection kwenye upande wa login, wakisha wamegundua wana yes, SQL injection, wanatumia udhaifu, wanaingia kwenye database, wanaiba credentials za watu, mambo mengine kama sasa. Grey hat hacker bado pia ina matatizo. Kwa nini? Nilisema kwamba kwenye upande wa white hat hackers au grey au ethical hackers, wao wanafuata sheria ya, ana kibali maalum, ingia kwenye system fanye ya yeye yuko ana kibali, lakini hawa grey yani kwamba hawana ruhusa yoyote kutoka kwa mmiliki, bado pia inaweza ikawa tatizo ya. Afisa kuna kundi lingine la nne, hawa wanaitwa script kiddies ya, script kiddies script.
Hawa script kiddies mara nyingi wanafanya hacking, yani actually hawajui hacking kwa undani zaidi. Ya, wanajua kutumia tools actually. Wanatumia tools ambazo zimetengenezwa na wengine kufanya attack. Pia scripts zinazotoka kwenye internet au actually mara nyingi ni wana copy scripts maybe GitHub, wana copy scripts then wana paste kwenye terminal. Yeah. So hawa script kiddies wanajua kutumia tools lakini hawaelewi the way zinafanya kazi. Maybe ana copy script ya Nmap ana paste hiyo. Sasa kundi lingine la tano ni hawa wanaitwa hacktivist. Yes. Yeah, hawa ni hacktivist kivipi? Hawa hutumia uwezo wa hacking kusupport idea, moment fulani na mambo mengine. Yeah, hawa wanaitwa activist. Yeah, na mfano ni kwenye makundi kama ya Anonymous. Yes, Anonymous mara nyingi wanahusishwa kwenye kikundi cha hacktivist. Yes. So hizo ndo aina kuu za hackers, na pia kuna zile red, hiyo tutakuja kuziongelea, au zile blue. Yes. Yeah. So kwa nini kujua types za hackers ni muhimu katika cyber security? Yeah, kwa sababu cyber security sio hacking one way, no. Ni kuelewa the way streets zinafanya kazi, motivation, attack style na jinsi ya kujilinda. Okay. Yeah, so hii ilikuwa ni part 2 ya kozi yetu ya cyber security ya, na video inayofuata tutakwenda kuangalia kitu kingine ambapo tutaenda kuangalia kuhusiana na the way internet inavyofanya kazi. Yeah. Hii itatusaidia kwenye masuala ya hacking actually. Yeah, so kama kuna swali ta comment in the comment section. Yeah, pia unaweza ka subscribe, like na kushare.